Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad walad Adnan wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila sifa njema anazo yeye Allah Tabaraka wa Taala, Allah ambaye ametujalia kukutana tena katika kipindi chetu, kipindi kilichokuwa kitukufu, lakini pia katika siku iliyokuwa siku tukufu. Ni mimi kijana wenu, mtumishi wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya ambayo tunaofikishana yawe ndiyo mwongozo, kwa maana tuweze kuongozeka, lakini pia tuweze kupata kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu huo kwa makusudio maalumu, lakini pia kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo Mungu anakuwa anafurahi. Thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupenda sana kutajwa, na ndiyo makusudio. Leo ndugu zangu, mada yetu itahusiana na suala tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili nasi atukumbuke. Maana yake ukimkumbuka Mwenyezi Mungu na wewe anakukumbuka. Ili ujue thamani ya yule ambaye aliyokuumba, maana yake umpe thamani yake. Thamani ya Mwenyezi Mungu ni kukumbukwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, kutajwa. Maana yake Mungu akitajwa ndiyo thamani ya Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa, inatukuka. Maana yake hata na sisi Mwenyezi Mungu anatujalia viumbe ambao na sisi wanatutaja. Miongoni mwa viumbe atawajalia Mwenyezi Mungu malaika watatutaja, kwa maana watatupenda kwa sababu Allah ametupenda. Lakini pia Mwenyezi Mungu atawaamrisha hata wanadamu wakupende kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye wakumkumbuka Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mtu ambaye wakujua thamani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye anajua thamani yako. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ar-Ra'd aya ya 28, Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu, alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, lakini pia nafsi zao, nyoyo zao zikatulizana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Jua natambua ndugu yangu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo moyo unatulizana. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwetu kwa makusudio ya kwamba ili tumkumbuke Mwenyezi Mungu, na mioyo yetu ikimkumbuka Mwenyezi Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu naye pia atatukumbuka sisi. Wanasema wanaochuoni katika kuifasiri aya hii, katika miongoni mwa tafsiri zilizokuwa nyingi, tafsiri ni nyingi za wanaochuoni wengi, lakini tuangalie walau kwa uchache ili tuweze kupata faida ya nini Mwenyezi Mungu ametuwekea katika makusudio ya Al-Qur'ani Karim, na nini mafumo ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayataka, lakini vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuweze kukaa na tuweze kufanikiwa kwa huku kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Alladhina amanu, wale ambao walioamini. Hii ni sharafu kubwa na nidhamu kubwa kwa wale ambao waliokuwa wameamini. Imani ni kitu kikubwa sana katika miongoni mwa vitu vilivyokuwa vikubwa, lakini pia baada ya kuamini, watatumainnu qulubuhum bidhikrillah, lakini pia zikatulizana nyoyo zao. Kwa maana unapokuwa unawezekana ukawa na imani lakini moyo wako hauna utulivu. Inawezekana ukawa na imani lakini moyo wako hauna utulivu. Utulivu tunaupata vipi? Utulivu tunaupata kwa maana ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ukawa na imani lakini nafsi yako haina utulivu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaileta wau. Ni wau ambao ni atifa, maana yake au itakuwa wau kwa maana ya wau ya kufasil, kwa maana ukiwa na imani basi pia tunaweza tukaifanya ma, kwa maana pamoja na kwa maana na moyo wako, maana yake utatulizana, kwa maana ukiwa na imani lakini pia ukaja ukafungamanisha na nafsi yako kwa maana ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hiyo vitu viwili hivi ndio vitasababisha wewe uweze kufanikiwa. Kwa maana Mungu akasema tena, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, akaleta Mwenyezi Mungu istifahamu Kwa maana istifahamu hiyo ya kutanbihi, kwa maana yake Mungu anatupa tanbihi, jueni na kutambua, bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo moyo unatulizana. Wanawachuoni katika kulifasiri neno dhikri limefasiriwa kwa tafsiri nyingi sana, lakini leo tutazame katika tafsiri ambazo zilizokuwa mbili. Tafsiri ya kwanza, neno dhikri linakuja kwa maana ni Al-Qur'anil Karim. Kwa maana neno dhikri linakuwa ni Al-Qur'ani Al-Karim, lakini pia dhikri inakuja kwa maana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ndiyo maana wanaochuoni katika kulieleza neno dhikri, kwa maana dhikri ya kwanza kabisa ni kusoma Al-Qur'ani Al-Karim. Kwa maana ukisoma Qur'ani moja kwa moja, maana yake nafsi yako inakuwa inapata utulivu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatumainnu qulubuhum bidhikrillah, kwa maana mioyo yao itatulizana kwa kumtaja Allah. Ikiwa ni tafsiri ya kwanza neno dhikri, kwa maana ni Al-Qur'ani Al-Karim, kwa maana ukiwa na imani lakini pia ukaweka utaratibu wa kusoma Qur'ani, kwa maana nafsi yako, moyo wako, kwa maana utakuwa unamkumbuka Allah na Allah atakukumbuka. Kwa maana ndiyo maana Mungu akisema ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Jua natambua ndugu yangu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa maana kwa kuisoma Qur'ani, kwa maana ukisoma Qur'ani ndiyo nafsi yako, moyo wako unapata utulivu. Hakuna utulivu isipokuwa ni kuisoma Qur'ani. Katika dhikri iliyokuwa akbar min al-kabairi ni kusoma sana Qur'ani. Qur'ani maana yake inatuliza sana moyo. Hayo ndio malengo. Lakini pia tukiitazama kwa neno la pili ambalo ni kwa wafasirina wamesema kwa maana neno dhikri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana tukimswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo pia itakuwa ndio kutusababishia kwa maana mioyo yetu kuweza kupata utulivu. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni Waislamu, tunahangaika lakini pia tunaumizika, lakini pia hatuna yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tuyafanye. Jambo la kwanza la kufanya ni kutengeneza utaratibu wa kusoma sana Qur'ani. Iweje wewe Muislamu unaishi katika mfumo uliokuwa huu, mfumo wa dunia, lakini wallahi hujui hata suratul Fatiha, hujui kusoma hata alhamdulillah, unakuwaje? Maana yake umepata hasara kubwa fi dunia wal akhirah. Ndugu yangu Muislamu, hebu zindukana, tafuta wapi ambapo unatakiwa usome na wewe ujue kusoma Qur'ani, kwa maana Qur'ani ndio uradi mkubwa, kwa maana Qur'ani ndio dhikri kubwa. Ukisoma Qur'ani maana yake moyo wako utatulizana. Inawezekana tuna mashakili mengi ya dunia ambayo leo hii yanatukumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha mfumo kamili, tumeacha utaratibu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, tumeiacha thamani ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ametukosa kutupa thamani yake. Tumtaje Mwenyezi Mungu ili Mungu atupe thamani, kwa sababu thamani ya Mwenyezi Mungu inapatikana kwa kutajwa sana Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu Muislamu, hebu zindukana. Ewe kijana ambaye leo hii una swala lolote, umeshakwenda kupeleka application sehemu mbalimbali, umepeleka maombi yako sehemu mbalimbali, lakini je, ulikaa hata usiku mmoja kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili naye Mwenyezi Mungu ili aweze kukukumbuka? Mwenyezi Mungu akujalie watu ambao watakaokuita kuja kufanya kile ambacho wewe unachokusudia, uje kufanya interview. Kwa maana ukifanya interview, maana yake Mwenyezi Mungu atajalia pale pale unaweza ukapata. Ewe ndugu yangu, zindukana, ulifanya hilo, ulimkumbuka Mwenyezi Mungu ili Mungu naye kukumbuke. Ewe ambaye leo hii unalalamika, una lolote uliofanya, unahangaika kizazi, unahangaika hujapata mtoto. Je, katika huko ambako leo hii hujapata mtoto, ulikaa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili Mungu naye sisi atukumbuke, kwa maana thamani ya Mwenyezi Mungu itapatikana kwa yule ambaye anayejua thamani ya Allah Tabaraka wa Taala. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili Mungu na sisi atukumbuke. Lakini pia tushikamane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo Mtume alivyotukumbusha. Kwa maana tusimame sana usiku, tusimame qiyamu laili, walau tuweke utaratibu wa kuswali walau rakaa mbili. Ndugu yangu Muislamu, unaishije katika umri ambao ulioishi? Huna hata siku moja, wiki nzima, huna hata wakati mmoja wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ndiyo mkaaji wa kila siku katika vijiwe vya kahawa, hakuna stori yoyote isipokuwa ni stori za lagwi, ndugu yangu, za upuuzi, hazina lolote. Kwa nini usiweke utaratibu ndani ya nyumba yako? Kwa maana ukaweka utaratibu wa kumkumbuka Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atelemshe nuru ndani ya nyumba yako. Lakini vipi katika wewe ambaye mfanya biashara, katika biashara yako, kwa nini umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Weka utaratibu wa kumkumbuka Allah ili Allah naye akukumbuke. Wewe ambao leo hii unatatazika, una matatizo mengi yaliyokuja, uliwahi kumkumbuka Mwenyezi Mungu? Mkumbuke Mwenyezi Mungu ili naye akukumbuke. Hiyo ndiyo thamani ya uwepo katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu akitajwa, maana yake naye anakutaja. Mwenyezi Mungu atatutumia watu ambao watakaokuja kutusimamia katika mambo yetu, watakaokuja kututekelezea mambo yetu, kwa sababu tumemkumbuka Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo fa'alu lima yuri. Mwenyezi Mungu anafanya yote ambayo yeye Mwenyezi Mungu anataka. Mwenyezi Mungu akiweza kukufanyia, maana yake unapata muongozo uliokuwa sahihi. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili nasi atukumbuke. Hili ambayo leo tuliokuwa nao yaweze kuondoka. Ewe kijana ambaye leo hii unatafuta mke, mkumbuke Mwenyezi Mungu. Weka utaratibu wa kumtaja Allah usiku ili Mwenyezi Mungu akufunulie wapi unatakiwa uende, kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa mashakil. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atububujie neema zake, atububujie baraka zake, ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ndugu zangu, ni jambo la kumkuta mkumbuka Mwenyezi Mungu linasababisha kuleta mabalaa, linasababisha kuleta matatizo, linasababisha kuleta nuksi, lakini pia linafunga mambo. Lakini tukimkumbuka Mwenyezi Mungu, maana yake tunafungua milango ya Mwenyezi Mungu, tunafungua milango ya baraka. Ifungue milango ya baraka ndani ya nyumba yako, ifungue milango ya baraka ndani ya biashara yako ili uweze kufanikiwa, lakini pia ifungue milango ya baraka katika kazi yako ili tuweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia katika ulimwengu wa akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana minhu. Mwenyezi Mungu atujalie. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.